Bana, mambo si mambo ndugu yangu. Mambo ni mazito kweli kweli kwa huyu bidada wa kuitwa Vienna. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Vienna anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Polisi wamekuja msobe msobe nyumbani kwa Tavish. Wanamtaka Vienna ya kwamba yuko chini ya ulinzi kwa kesi ya mauaji. Vienna yuko pale haelewi kwamba sasa yeye anatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Mauaji yapi? Bwana, mzigo mtamu wa Dangerous Twins huu kutoka kwake bidada Lisa Mwala. Langu jina naitwa Ankojay Simulizi. Karibu sana tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu. Nyinyi, kwa kweli nilikuwa sielewi. Nilibaki na shangaa kwamba hiki ni nini tena kinanitokea? Kwamba mauaji, mimi nimemuua nani? Sasa wale mapolisi waliponiambia niko chini ya ulinzi, nikawaambia jamani, jamani, mimi ni Viola. Mimi hapa mke wa Tavish. Mimi sio muuaji. Nani niliyemuua? Mimi sijaua mtu. Msikilizaji, sasa wakati huo nipo najitetea, polisi wa kike akasema, Mrs. Tavish, na kushauri ni heri tukakaa kimya, ukakubali ya kwamba uko chini ya ulinzi, maana chochote utakachoendelea kukiongea hapa kitatumika kama ushahidi. Nyie mwenzenu nilichanganyikiwa. Hii habari mimi ilinichosha kwamba mimi nimeua. Mimi nimemuua nani? Mimi nimemuua nani sasa? Na nani aliyekuwepo huku ndani chumbani kwa Tavish akawa ameoga na akataka kuiba vitu vya thamani vya Viola ni nani? Nikawauliza wale mapolisi kwamba mnaniambia mimi nimeua, wakati ili hali mimi hata sijatoka humu ndani. Muda huo nawauliza wale mapolisi, kuna muda mpaka mimi mwenyewe nikajiuliza, okay, Tavish yuko wapi? Yule mtoto Zerish yuko wapi naye jamani? Mbona hawapo? Mbona kila kisanga kinachonikuta mimi najikuta niko mimi peke yangu? Nyie, niliwaza yote hayo bila hata ya kupata majibu. Jamani, nilijiona mimi ni mtu wa mikosi. Nilijiona mimi ni mtu wa kukosa. Okay, nilikubali. Nikawapa mikono yangu, wakanifunga pingu. Nyie, hamwezi kuamini, nilipelekwa mpaka nje. Ili napelekwa nje ndo namuona mlinzi sasa ambaye alikuwa anashangaa. Ina maana huyu mlinzi hakujua kilichokuwa kinaendelea. Yule mlinzi akasema, madam, kwani nini kinachoendelea? Madam, wewe umetoka muda huu sasa hivi hapa tumepishana hapa sasa hivi madam. Ha? Ndio kwanza nyinyi nilimtazama huyu mlinzi na muda huo mimi ndo nilikuwa naingizwa kwenye gari la polisi ile karandinga lile. Yule mlinzi akasogea akasema, madam, mbona sielewi madam? Madam, wewe umetoka sasa hivi hapa. Si. Hapo mlinzi alionekana kama vile amechanganyikiwa, maskini ya Mungu. Inaonekana kuna mtu alitoka pale ndani ambaye anafanana na mimi. Still mimi nilivyokuja kutolewa na mapolisi, mlinzi akawa anachanganyikiwa, haelewi. Kwa mlinzi akabaki ameganda tu pale, anaonesha getini, yani kwamba mimi nimepita muda sio mrefu getini. Sasa inakuwaje tena anaingizwa kwenye gari ya polisi? Lakini mimi kwa muda huo, msikilizaji, nilikuwa simuelewi huyu mlinzi. Sikuelewa nini alichokuwa nakiongea. Nikamwambia mlinzi, usimwambie mtu kitu chochote kuhusu hili ambalo umeliona. Hata mme wangu usimwambie, mimi nitarudi. Yule mlinzi akasema sawa madam. Lakini hapo yule mlinzi kiukweli alionekana hayuko sawa. Alikuwa anajipiga piga hivi kichwani. Tukatoka pale na lile gari la polisi mpaka kituoni. Tulipofika kituoni nikaingizwa kwenye chumba cha mahojiano. Kulikuwa kuna polisi wawili Na safari hii Kamanda Linus wala hata hakuwepo. Walikuwa ni polisi wapya kabisa machoni pangu ambao sijawahi kuwaona. Nikaulizwa pale kwamba madam, unajua kwa nini uko hapa? Nikasema sijui. Okay. Unamfahamu mtu anaitwa Brian James? Brian James? Nikasema hapana, simjui. Madam, mbona unataka kufanya mambo yawe magumu? Wewe humfahamu Brian wewe, wakati huyu Brian amekuwa akifanya kazi na mume wako kwa muda mrefu sasa. Ah, kumbe mnamaanisha Brian yule aliyekuwa Kenya. Kama huyo namfahamu, ila hilo jina la mwisho hilo la James ndo nilikuwa silijui. Okay. Mara ya mwisho umemwona lini Brian? Mara ya mwisho nilimuona kwenye chakula cha usiku. Ilikuwa ni muda kidogo imepita. Hapo msikilizaji, niliamua kudanganya. Kwa sababu mara ya mwisho mimi kumuona Brian ilikuwa ni kule hotelini. Na alikuwa katika hali mbaya, madamu yanamtoka, yani alikuwa kama sijui niwaambiaje. Lakini ningesema ningeanzaje kusema hilo mbele ya jeshi la polisi? It means ndo ningeonekana muuaji. Kwa ikabidi nidanganye, nikasema mara ya mwisho mimi kumuona ilikuwa ni muda kidogo kwenye chakula cha usiku. Okay. Sawa. Na huyu hapa ni nani? Huyu hapa anaonekana kwenye picha ni nani? Nyie hapo mapolisi walinionyesha picha nikiwa ninatoka hoteli. Natoka hotelini na hapo nipo pale mapokezi. Nikasema huyo ni mimi. Sasa inakuwaje umesema mara ya mwisho kuonana na Brian ilikuwa ni muda kidogo, wakati ulikuwa uko kwenye hoteli ambayo Brian alikuwa amefikia? Afande, mimi unanionea tu. Hiyo hoteli kila mtu anaenda. Na mimi nilienda, lakini nilienda kwenye hiyo hoteli kwa mambo yangu. Mimi sikujua kabisa kama naye Brian yupo kwenye hiyo hoteli. Na hata ukiangalia mawasiliano yangu, nyie si mna huo uwezo, angalieni, mimi sijawahi kumiliki mawasiliano ya Brian wala namba ya Brian, hata kuwasiliana naye sijawahi. Hasa mkiniambia tikisa mimi nilikuwepo kwenye hiyo hoteli moja na huyo Brian, kwamba mimi ndo nilikuwa naye. Kwa watu wote walikuwa kwenye hiyo hoteli ndo kwamba ndo walikuwa na Brian. Hapo hotelini kila mmoja anakuja kwa mishe zake. Hapana. Kuna sababu ya kukufuata wewe. Na utaijua tu hiyo sababu kwa nini sisi tumekupoint wewe. Hebu njoo mara moja. Hapo huyu kamanda akamuita mwenzie akasogea. Akasema hebu nenda kaniitie yule mwenzie. Yule kamanda alivyotumwa akanyanyuka akatoka nje. Muda huo huo yule kamanda aliyetumwa akarudi na binti mmoja hivi ambaye mimi huyo binti simjui. Yule binti simfahamu. Huyu kamanda anayenihoji akaniambia unamjua huyu binti? Nikamwambia hapana, simjui. We binti, unamfahamu huyu madamu hapa? Namfahamu. Namfahamu, nimemwona mara moja. Okay. Imekuwaje mpaka wewe mfanyakazi wa hoteli unaweza kummaki mteja mmoja? Kwa sababu huyu dada alikuja na hizi pesa akanipa akisema kwamba niseme sikumuona mtu aliyetoka chumba cha mteja wetu aliyeuawa. Ha? Yaani mimi nilimuonga huyu mhudumu asinitaje mimi. Hapo wakati nawaza hayo, yule mhudumu akaweka zile pesa mezani na zilikuwa ni kibunda. Unajua mpaka nilishtuka. Nikamwambia wewe binti wewe, muogope Mungu. Kwa nini unaongopea? Wewe dada, mbona mimi sikujui? Mimi nimekupa pesa lini kwamba mimi usinitaje?
Yule mhudumu akasema, oh, wewe hapo ndo wewe dada ndo unatakiwa umuogope Mungu. Ulijua kabisa nilimuona yule mwanaume wako akitoka chumba cha marehemu akiwa anatetemeka sana. Na yeye aliniona akajaribu kuongea na mimi lakini sikutaka kumsikiliza. Ila wewe dada ndo ukaja ukanitafuta na ukanipa pesa hii kama rushwa nisimtaje yule mkaka ya kwamba ndo kaua. Na unakataa nini sasa wakati ndo umenipa hizi hela? Nyie mjue nilishangaa. Maana mimi sikumuonga huyu mhudumu, sikumpa pesa. Na mwisho wa siku huyu mhudumu akamtaja Jimmy eti. Akaniambia eti wewe dada ulinipa hela nisimtaje yule Jimmy kwamba ndo kaua. Nikasema mimi? Nyie mpaka muda huu msikilizaji, kwanza sikujua kabisa kwamba Jimmy ndo anahusika na hilo jambo. Hasa Jimmy anahusika kivipi kwenye hili jambo? Nyie mpaka nilichoka. Nikamwambia yule mhudumu, nikamwambia dada mimi sikujui na sielewi nini ambacho unakiongea. Na sijui ni nini ambacho umeona. Na mimi sina sababu kabisa za kukupa wewe rushwa. Sina sababu mimi za kukupa wewe hela. Oh, unabisha tu we dada na mimi sina sababu ya kudanganya. Nilishahojiwa ulivyonipa vile rushwa ndo nikaona nije tu niwaambie hao mapolisi. Mimi nachotaka haki ya marehemu itendeke. Mungu wangu. Mie mwenzenu mimi nilichoka jamani. Polisi akasema, Viola, umeona sasa kwa nini tunakutuhumu wewe kwenye hii kesi? Una lipi la kusema? Muda huu anatafutwa Jimmy pia na anatafutwa na mume wako, waje wahojiwe hapa. Nikamwambia afande, nakuomba unisikilize. Mimi naongea ukweli. Mimi na Jimmy hatuna maongezi tangia mke wake afariki. Tangia kipindi kile mambo ya DNA sijui. DNA ya pacha wangu ionekane sijui, sijawahi kuzungumza na huyo Jimmy. Na Jimmy alikuwa ananilaumu mimi kwa kifo cha mke wake. Sasa inakuwaje leo mimi nimtolee rushwa? Yaani kwamba mimi ndo nimtetee Jimmy? Yaani kwamba Jimmy afanye mauaji alafu mimi nije nimtetee? Afande, naomba sana niachiwe. Naombeni mniachie nifanye utafiti. Mimi nakuahidi kabisa nitaonyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lakini mimi sihusiki na haya mambo. Nyie niko hapo na mbembeleza huyu kamanda, lakini kusema ule kweli kimoyo moyoni nilikuwa nasema, Mungu, ni bora tu ukanichukua. Nimechoka mimi. Mwenyezi Mungu nisaidie. Nitatokaje kwenye hili? Nikiwa niko hapo najitetea, nikasikia ule mlango wa chumba cha mahojiano unagongwa. Polisi akasema ingia. Kweli bwana. Aliingia pale Kamanda Linus, akaingia na Torin. Nyie kwanza nilishtuka mara tu baada ya kumuona Torin. Torin akasema, afande, naitwa Torin, ni dokta mkuu. Huyo hawezi kuwa amehusika na lolote kuhusu hayo mauaji kwa sababu siku aliyokuwepo hotelini alikuja kwa sababu yangu. Nyie, Torin akatoa picha nilizokuwa nazo, yani wakati nipo na yeye pamoja pale nje ya hoteli. Kumbe napo pia nje ya hoteli kulikuwa kuna kamera. Torin akasema, huyu dada alipatwa na shida ya kupewa sumu. Hivyo ilimpelekea kutokuwa sawa kiakili. Hivyo mimi nilikuwa nampa huduma ya kisaikolojia na nilishinda naye siku nzima. Sasa hayo mauaji mnayomtuhumu aliyafanya saa ngapi? Wakati Torin anahoji hivyo, Kamanda Linus akaingilia kati yale mazungumzo akasema, jamani, najua kabisa aliyefanya hivyo siku ya hilo tukio sio huyu. Aliyefanya hilo tukio ni pacha wake. Na huyo pacha wake anafanya yote hayo ni anajisafisha kwa Jimmy kwa sababu inaonesha anahusika na mauaji ya mke wa Jimmy. Nyie, Kamanda Linus alipotoa hayo maelezo, niliwatazama, nilimtazama Torin nikamtazama Kamanda Linus, machozi yalinitoka. Sikuamini mimi nimetetewa. Kamanda Linus akasema, Viola hapa Dawa ni kumtafuta sasa pacha wako. Unaona pacha wako anavyozidi kuingia matatizoni? Nikasema ndio. Basi naomba ukitoka hapa anza kufanya hivyo. Nikasema sawa. Yule pacha wako atazidi kukuingiza kwenye matatizo Viola. Sijui unanielewa Viola? Nikasema ndio. Yule afande aliyekuwa ananioji sasa alinitazama, ni wazi alikuwa amenipania, maana alikuwa na uso wa kuto kunipenda kabisa. Yaani hata ile kutetewa kwangu, huyu kamanda alikuwa ananihoji hakupenda. Akasema tu okay sawa Viola, unaweza ukaenda, ila usiondoke mjini hapa, bado tu unahitajika kwa lolote lile, tutakapokupigia simu usisite kuja mara moja. Nikasema sawa afande. Kwa pale nikaandikishwa nikatoka, lakini nikiwa niko na Kamanda Linus pamoja na Torin. Ile tunafika tu nje tunamuona mume wangu Tavish akiwa yuko na polisi wawili. Ila alikuwa hana pingu. Kwanza mimi mpaka moyo wangu ulishtuka na nilijua kabisa kwamba huyu ndiye muuaji, lakini kumbe Jimmy. Sasa Jimmy hapa kaingiaje kwenye haya mauaji? Nikasema no, nahitaji kujua ukweli. Kwa nilijifanya pale kama kumfuata mume wangu Tavish. Nikamwambia mume wangu kuna nini? Tavish akaniambia nakuomba uende nyumbani, mimi nakuja, tutaongea huko. Sawa, tafadhali fanya hivyo, usiulize kitu kingine. Chris yuko hapo, panda hiyo gari haraka iwezekanavyo. Nikamwambia sawa mume wangu. Kwa hapo mimi nikarudi kwa Torin pamoja na Kamanda Linus. Kamanda Linus alinisisitiza tumtafute pacha wangu Vienna, ili hali hapo hawajui kwamba mimi ndo Vienna mwenyewe. Kwa maneno dada yangu Viola anaendelea kunichafua kupitia jina langu, alafu mimi jina lake naendelea kulisafisha aonekane mwema. Yaani hapa mambo ilikuwa ni vice versa. Nikamwambia sawa Kamanda Linus, ninawashukuru mno. Torin akaniambia nenda kapumzike, nitakutafuta kesho. Nikamwambia sawa Torin. Kwa nikapanda kwenye gari, nikamwambia Chris nakuomba nipeleke kwa Jimmy. Sikutaka kwenda nyumbani. Chris akaniambia madam, lakini boss kasema nikupeleke nyumbani moja kwa moja. Nikamwambia Chris, we ni mtu wangu, we ni mtu mzima, fanya nilichokwambia, nipeleke kwa Jimmy. Akasema sawa madam. Kweli Chris alinipeleka mpaka kwa Jimmy. Nikafika kabisa. Sikugonga hata mlango. Kabla hata sijagonga mlango nikasikia kama kuna watu wawili walikuwa wanaongea ndani. Na hao watu wawili ni kama vile walikuwa wanabishana. Nikasikiliza yale mabishano. Alikuwa ni Jimmy, alikuwa na mwanamke. Lakini huyo mwanamke hii sauti yake, jamani mimi nilikuwa naijua. Nikasogea mpaka dirishani. Nikaanza kuchungulia. Sasa wakati nachungulia ile nitake kuchungulia ndani, mara bwana nikagonga kopo la ua. Lile kopo likapiga kelele. Lilipopiga kelele nikasikia huko ndani purukushani, yaani kama watu wanakimbia. Nilijua kabisa hao wanakimbia, na mimi nikakimbilia mlangoni. Nikafungua ule mlango. Yaani ilikuwa ni haraka haraka. Wao si wameshasikia kopo lile nilivyolikanyaga, wakawa purukushani za kukimbia, na mimi nikakimbia mlangoni haraka, nikafika kwenye mlango nikaufungua. Ha! Uwi! Nyie. Nilishtuka. Mwanamke aliyeonekana kwanza alikuwa ni mjamzito. Maskini ya Mungu. Jambo la pili, alikuwa ameanguka kwenye korido. Kichwa chake kilikuwa hakionekani, kilikuwa kimezibwa na ukuta. Lakini kiwiliwili kilikuwa kinaonekana. Ni mimba kubwa ya kujifungua muda wote. Nilitaka kumkimbilia nimnyanyue kwa sababu niliona huruma, mwanamke kaanguka, lakini pia nikataka kujua yule mwanamke alianguka ni nani. Sasa wakati namsogelea yule mwanamke nimjue ni nani, Jimmy akaniwahi. Jimmy akanishika mkono akaanza kunivuta. Nikamwambia Jimmy niache. Jimmy alinivutia kwake akanikumbatia, akaanza pale kunibusu kwa nguvu. Nikajitoa mikononi mwake kwa nguvu mno, nikamsukuma, nikamzaba bonge mkibao. Nikamwambia mshenzi nini? Unawezaje kufanya hivyo kwangu? Wakati namwambia hivyo Jimmy akawa anacheka, alafu akasema si ndio ulichokifuata hapa kwangu? Sasa umefuata nini labda? Si umemisi utamu wangu? Njoo nikupe utamu. Nikamwambia yule mwanamke mjamzito pale ni nani? Nataka kumuona ni nani? Oh, vipi kwani una wivu mpenzi? Unaonekana bado unanipenda eh? Haya basi. Alafu ukishamuona atakusaidia nini? Wewe si umefuata mimi nikudinye? Sasa kama hujafuata hapo kudinye umefuata nini sasa? Mambo mengine hayakuhusu. Fanya kilichokuleta hapa. Mambo kunifanyia fanyia nini bwana kuliko drama drama, unaletea drama za kipuzi. Kana wewe bado unanitaka wewe. Nikamwambia nisikilize Jimmy. Drama zetu mimi na nani? Jimmy, mbona unaweka wingi?
Bwana wewe, sema umefuata nini bwana wewe? Sema basi umefuata nini hapa kwangu? He? Jimmy akanibadilikia akawa anaanza kuongea kwa ukali. Nikamwambia Jimmy, huu mguu unaouona hapo umekuja kwako, nimetoka polisi. Nilikamatwa kwa sababu yako wewe Jimmy, na naambiwa nimempa rushwa mwanamke mhudumu wa hoteli ambayo amefia Brian. Na kuchangaza naambiwa kwamba mimi nilitoa rushwa ili wewe usitajwe maana ulikuwepo kwenye ile tukio. Jimmy, unaweza kuniambia ni kwa nini nimehusishwa katika hilo na wewe kwa nini umemuua Brian? Hivyo mwanamke unavyonitazama mimi unaniona mimi muuaji? Nikamwambia sijui cha kumwamini mtu hapa. Ninachotaka ni kusikie kutoka kwako. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nipo nje kwa dhamana tu. Kwa hiyo nina haki ya kujua kila kitu. Nataka kujua kwa nini umehusika na mauaji Jimmy? Nisikilize wewe mwanamke. Labda kukupunguzia tu pressure. Iko hivi. Mimi nilienda kumfuata Brian kwa sababu ya wivu. Tangia siku ile nimekuona naye wewe pale, nikahisi yeye ndiye sababu ya wewe kunibadilikia. Kwa hiyo nilitaka nimkanye. Nilitaka nimkanye. Mara tu baada ya kusikia kwamba kuna mtu aliniambia kwamba Brian yuko da. Kwa hiyo nikataka niende nikamkanye achane na wewe. Lakini nilipofika pale chumbani kwa yule Brian, nilikuta yuko chini tayari na damu nyingi zimemtoka. Ndio nikatoka pale kwa kukimbia. Na huyo mhudumu aliniona. Kwa hiyo niliogopa, nikamtuma mtu nadhani mnafanana na wewe, aende akampe pesa ile nyamaze. Na sikuweza kwenda mimi mwenyewe. Sasa huyo dada, huyo mhudumu alikuwa kwenye mshtuko. Na polisi wanajua mahusiano ya mimi na wewe. Nadhani katika kuelezea kwa yule mhudumu wakahisi ni wewe. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijahusika na kifo cha Brian, afu pia nisamehe kwa yaliyokukuta kwa sababu yangu. Nikamwambia Jimmy, mambo yako ya zamani mimi yananikosti tena sana. Nimeambiwa polisi wanakutafuta, hivyo naomba uambie ukweli kwamba mimi sikuhusika na sitaki dhambi kabisa mikononi mwangu. Okay, sawa, nitafanya hivyo. Nyie, hapo nikamtazama yule dada alikuwa ameanguka pale na mtumbo wake kwenye ile corridor. Yule dada hakuwepo. Nikamwambia Jimmy, ni vema ukamtizama yule dada mjamzito alianguka vibaya mno. Najua ulijifanya kunibusu ili nisimtazame. Au ni mtu ambaye ninamfahamu? Umempa mimba ili mimi nisimjue, si ndio? Nadhani tushamaliza kuongea, hayo mengine hayakuhusu. Unaweza kuondoka. Nikamwambia okay sawa, ila tu jua kabisa kuwa siri inayodumu duniani haipo. Ipo siku kila kitu kitakuwa wazi. Na kwako pia jua hivyo. Naomba uende zako bwana. Alafu sitaki watu wakuone hapa. Uwe ni mke wa mtu, sijui umeelewa. Alafu usije hapa nyumbani kwangu kama hujamiss kudinywa. Njoo hapa kama unahitaji kudinywa, sawa? Nilimind nyie maneno yake huyu Jimmy. Hapo mimi akilini mwangu nilikuwa natamani sana kujua yule mdada mwenye ujauzito ni nani. Lakini Jimmy hakuwa na utani. Kwa hiyo nilitoka pale nikaenda kwenye gari, lakini nilikuwa nimechanganyikiwa. Simu yangu iliita, alikuwa ni Tavish mme wangu, nikapokea. Mme wangu akaniambia, "We mwanamke uko wapi?" Nauliza, wewe mwanamke uko wapi? Hapo Tavish ni aliongea kwa ukali. Nyie mpaka niliogopa. Nikamwambia niko njiani, naenda nyumbani. Kwa hiyo muda wote ule umetoka pale kituoni ndio unarudi nyumbani muda huu. Nikamwambia kuna issue ilikuwa imetokea ndio maana nilikuwa naisolve. Nikukute nyumbani sasa hivi. Sitaki kusikia habari nyingine yoyote. Nikamwambia okay sawa. Hapo Chris alitembea haraka haraka mpaka nyumbani. Tulifika nikaingia moja kwa moja chumbani, lakini nilikuwa nina wasiwasi. Nilimwogopa sana mume wangu Tavish na niliona kabisa yeye ndiye aliyemuua Brian. Kama Jimmy naye alimkuta Brian kama nilivyomkuta mimi pale chini madamu yanamtoka, basi mume wangu Tavish ndiye ambaye anahusika na hili. Maana mimi nilimuona Tavish akitoka pale tena akiwa na wasiwasi kweli kweli. Hasa mimi naanzaje kuishi na mtu wa namna hii? Na vipi Tavish akija kugundua kwamba mimi sio mke wake Viola? Nyie hapa mimi nimejichanganya nyie. Kuna sehemu zingine unaingia kudate mpaka unajuta. Msikilizaji, yeye kukukuta. Una date na mtu, matukio yanayokupiga au vitu anavyokusababishia mpaka kuna muda unasema, "Hey, mimi najuta kumjua huyu kaka." Nyie waulizeni masingomaza ndo wanaelewa hii situation. Mtu anakutongoza, upo naye kwenye mahusiano, mnadinyana vizuri, anakupa na mimba, siku naambia mimba ya kwako, anikataa. Shenzi kabisa.
Niliwaza mengi mno. Kwa nini Tavish aongee kwa ukali? Je, anajua nini? Na kwa nini kanisisitiza nikute nyumbani? Nyie nilikuwa nawaza, mara hapo nikasikia geti linafunguliwa, nikachungulia, alikuwa ni yeye Tavish. Nikakumbuka kuhusu mtoto wake Zerish, nikatoka nikaenda kumtizama chumbani kwake, lakini yule mtoto hakuwepo. Nilishika simu nikampigia yule mtoto, akapokea, nakumbuka alipokea. Nikamuuliza, we Zerish uko wapi? Akasema eti kwamba babake amemwambia aende kwa rafiki yake, ataenda kumfuata. Mungu wangu, kwanza hapo mpaka niliogopa. Vipi kama Tavish aliniona pale hotelini? Na kwa nini mtoto kamtoa hapa ndani? Kwa hiyo Tavish anajihami ili animalize ama ni vipi? Kwa nini amtoe mtoto? Nyie nilijiwazia. Zerish yule mtoto akasema, kwani anti kuna nini? Mko poa au? Nikamwambia hapana, mimi ndo narudi nyumbani muda huu. Kwa nini tu sirudi? Zerish rudi tu nyumbani, mimi nipo, mbona nyumbani njoo. Baba akaniambia nisitoe mguu wangu mpaka atapokuja yeye mwenyewe kunichukua. Nikasema sawa. Nikakata ile simu, lakini nikawaza, au mimi nitoroke? Vipi kama aliniona? Vipi kama aliniona Rio anaongea na mimi kuhusu mambo yake? Nyie Tavish huyu muuaji, mimi nitakuwa salama kweli? Au akija nimpoze poze, nimdanganye na penzi, nimpe penzi zito? Sasa nikiwa ninawaza hayo, nikasikia wewe mwanamke. Wewe mwanamke uko wapi? Mungu wangu. Alikuwa ni Tavish. Alikuwa ni Tavish. Tena alikuwa ananiita kwa jazba. Nyie nilitetemeka, sikumjibu. Akasema najua unanisikia, hebu njoo huku chini sebuleni. Nikamwambia nakuja. Nilipiga pale simu ya Rio ili nimwambie kwamba niko mashakani, lakini simu haikupatikana. Nikapiga tena, haikupatikana. Nikatuma message, nikaandika Rio, nitafute mara tu utakapopata message hii, ni muhimu tafadhali. Ile message ilienda lakini haikuonyesha kufika. Tavish akaita tena, wewe mwanamke wewe. Nikaona cha nini mimi, nikaamua nijishukie chini, nikashuka. Nilimkuta amesimama pale mbele ya TV na alikuwa ameshika remote. Nyie nilijikaza nikamwambia abe mme wangu. Yaani unajua ile abe mme wangu, ile abe mme wangu. Yaani ya mashaka ya hofu. Kwanza Tavish akacheka. Yaani alinitazama afu akacheka. Na alicheka kwa dhiaka, yani alicheka kwa dharau. Alafu akasema, hivi wewe una uhakika mimi ni mume wako? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, nyie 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 nyie. Nilimtazama ukaka huku nikiwa nina wasiwasi, je kwamba ameshaujua ukweli kwamba mimi sio mkewe Viola au ni vipi? Kwa hiyo nikabidi nikae kimya. Akaniambia, he, unamtambua huyu? Hapo Tavish akawa ameplay video kwenye TV. Nyie nilijiona mimi nikiwa nina koti kubwa jeusi, niko ofisini kwa Tavish na pekua pekua kwenye kompyuta yake huku nikiangalia huku na huku, yaani kama vile mwizi. Mara nikachomeka pale flash kwenye laptop, nikawa nahamisha vitu. Mara akaingia Delila, sijui tuliongea nini, maana hiyo video unavyoitazama, hiyo video haikuwa na sauti, ila najiona mimi jamani, yani mimi nimekaa kijambazi jambazi na sapotiana na Delila, sauti haitoki ila maneno yanaonekana, na ilionyesha tulikuwa tunaongea kitu mpaka tukasogeleana, tukawa tunatazamana kwa hasira, yaani kama vile majogoo wawili wanaotaka kugombana. Kwenye video naendelea kutazama, yani hapo najiona mimi kwenye TV. Najiona mimi na Delila. Delila akaondoka, mimi nikachukua ile flash huku nikawa nacheka. Nikaweka ile flash mfukoni, nikashika picha ya Tavish iliyokuwa iko mezani, nikaitemea temea mate na kisha nikaonesha ishara ya kuweka mkono kwenye shingo, yani kama vile nasema wewe Krishnei. Alafu kisha nikaifunika ile picha nikatoka. Mungu wangu. Nyi yani natazama kwenye TV mpaka mwenyewe natetemeka. Nikasema huyu ni Viola. Huyu ni dadangu Viola. Lakini dadangu mimi alikufa, aliliwa na mamba au? Au hii video ya zamani? Lakini ya zamani wapi?
Aliwezaje kufanya hivyo wakati anajua kuna kamera ofisini? Hasa mimi kwa Tavish hapa najiteteaje? Mungu wangu, na Tavish hajui kama sisi tuko mapacha, hajui. Na anajua mimi ndo mke wake Viola, maskini ya Mungu. Unaweza kuniambia ni nini kuhusu hiyo video? Ni kwa nini unanifanyia huo mchezo? Hivi we Viola, mimi ni mume wako kama unavyoniita? Hey. Nikamwambia baby, mbona mimi sikumbuki kitu? Labda baby, hiyo video itakuwa labda ni ya kipindi kile tunagombana gombana. Nakuomba unisamee. Nisikilize Viola. Usinifanye mimi ni mjinga. Unaelewa mwanamke? Hii video ina mpaka muda ambayo imerekodiwa. Kwamba wewe unajifanya uone muda hapo, afu unasema video ni ya muda. Hiyo video ni ya siku moja kabla Delila hajatoroka. Ni wakati ambao tulikuwa tunapanga kuonana. Alafu sasa hivi unasema nini wewe? Au unataka kusema hiyo video ni AI? Video nimeitoa ofisini kwangu. Kamera za ofisini kwangu. Sasa nataka kujua taarifa ulizozichukua kwenye kompyuta yangu ziko wapi? Na una mpango nazo gani taarifa zangu? Viola, ulimtuma Rio aje nichunguze. Haya, umeshajua una malengo gani? Nakuuliza Viola, una malengo gani? Nye, macho yalinitoka, nilichanganyikiwa kwa sababu sikuwa mimi yule wa kwenye video jamani. Sikuwa mimi nilienda ofisini kwa Tavish. Sasa kama sio mimi, jamani, dadangu Viola si amefariki jamani, kaliona mamba jamani. Sasa yule ni nani? Kwamba si mapacha tuko watatu? Kwamba si tulizaliwa watatu? Ha. Wewe usinipotezee muda. Usinipotezee muda. Nataka unipatie majibu. Kwa sababu na hakika huo mdomo wako Viola, kama hutoongea chochote, basi huo mdomo wako hautofunguka tena milele. Nye, hapo Tavish aliongea huku anazungusha mkono wake nyuma ya suruali yake. Hamwezi kuamini. Mume wangu Tavish alinichomolea bastola. Tena akaninyoshea akiniambia kwamba Viola, nadhani sasa lengo lako siku zote lilikuwa ni kuweza kunimaliza tu. Uniangamize kabisa, nipotee. Japo sijui ni kwa sababu gani unafanya hayo yote. Nimeishi na wewe kwa upendo sana Viola. Nimekupa kila unachokitaka Viola. Nimekupa mitaji ya biashara. Mara nyingi umekuwa ukiziua kwa kugombana na wenzako unaofanya nao kazi, lakini sikuchoka kukupa mitaji ya biashara. Nimekupa maisha ya kimalkia uliokuwa unayataka, na pia mimi nina watu nyuma yangu wengi tu niliowaajiri wananitegemea. Unataka unipoteze, alafu hizo familia zao unataka ziishi vipi? Labda leo uniambie Viola, nini ambacho nimekukosea kwenye maisha yako mpaka unanifanya yote haya? Vipi, ni kwamba hauna jibu, si ndio? Hapo msikilizaji, nilikuwa nawaza au Tavish nimwambie ukweli kwamba mimi sio mke wake Viola. Lakini je, nikimwambia ataniamini? Na akijua nimemdanganya siku zote hizo, mimi si ndo kifo kiko pale pale. Nikamwambia Tavish, sijui hata niseme nini. Maana najaribu kukumbuka hiyo siku kama mimi nimeingia ofisini kwako, sikumbuki. Sikumbuki Tavish. Mimi sijawahi kwenda ofisini kwako hata nikafanya hayo. Mimi sikumbuki. Hata hizo taarifa zako mimi sina. Oh, kwa hiyo huyo unayemwona kwenye video hapo ni mzimu wako ndo uliingia ofisini kwangu, si ndio? Hivi Viola, unajua ni mara ngapi Delila alikuwa ananikanya kuhusu wewe mwanamke? Unajua kwamba wewe ndio sababu ya yeye kunisaliti, maana alikuwa anasema kwamba wewe ndo msaliti na wewe ndo anguko langu, lakini nilikuwa namkatalia Delila. Aliondoka Delila ofisini kwangu baada ya kuona kabisa kwamba mimi nakuchagua wewe, na aliona kabisa tunaenda kuanguka na kuishia jela. Tavish, Ninachokuambia ni ukweli kabisa babangu. Mimi sina flash yoyote. Na mimi hiyo siku hapo namwambia hivyo Tavish, nikatazama tena kwenye TV kuona ile tarehe. Nilikumbuka kitu pale pale, nikashika simu. Tavish akaniambia, nini unataka kuita polisi, si ndio? Weka simu chini. Nikamwambia hapana Tavish. Nataka nikumbuke hiyo siku, maana nina kalenda za mambo yangu ya kila siku. Nakuomba niangalie, sipigi simu polisi. Nataka niangalie siku nilikuwa niko wapi. Unataka kunipanga Viola, si ndio? Sikujua kama mimi naishi na nyoka ndani kwangu. Na nikaamini kabisa kwamba Viola umebadilika. Tavish, usiongee hivyo kamaliza. Nakuomba unipe muda. Nakuomba niangalie kalenda, maana mimi huyu, mimi nakwambia mimi sijawahi kwenda ofisini kwako na kufungua hiyo kompyuta yako. Mbona hivyo lakini Tavish, nakuomba uniamini. Tavish, mtu pekee ambaye sio mkweli na mwazi humu ndani ni wewe tu. Usifikiri kwamba mimi sijui Tavish. Unamaanisha nini kusema hivyo Viola? Najua kuhusu Brian Tavish, na ndo kitu nilichoitiwa na polisi. Hapo Tavish akashtuka, lakini akajikaza, afa akacheka. Nikamwambia pia najua mambo mengine, lakini kwa sababu unataka kunishtumu kuhusu hilo, acha niangalie kalenda yangu ya matukio. Hapo mimi nikafungua simu yangu, nikakutana na ujumbe mpya. Ujumbe mpya ulikuwa umeingia. Nikaufungua ule ujumbe, ilikuwa ni message kutoka kwenye namba ngeni. Hiyo message ilikuwa imeandikwa, habari, mimi ni mpangaji mwenzie na Rio. Alinipa namba hii, kama hajarudi nyumbani nikuulize wewe, na hajarudi kabisa pia. Kuna watu walikuja kupekua nyumbani kwake. Nina wasiwasi hata kwenye simu hapatikani. Je, una taarifa za Rio? Mimi niliposoma ule ujumbe, kwanza moyo wangu ulifanya pa. Nikakumbuka simu yake Rio ilikatwa sauti ya mwisho wakati nazungumza naye. Yaani mara ya mwisho wakati naongea na Rio, wakati nazungumza naye mara ya mwisho simu ilikuwa sauti imekatwa. Na sauti ilivyokatwa, aliyekata na hisi alikuwa ni Tavish, kwa sababu wakati naongea na Rio kwenye simu mara ya mwisho nikaisikia na sauti ya Tavish pembeni, afu baadaye simu ikakatwa. Hapo nikamtazama Tavish kwa uoga. Tavish akaniambia, nini sasa? Uongo umekuishia ama ni vipi? Hapo kwanza nikameza mate, nikajikaza, nikaanza kupekua simu, nikaona siku ya tukio. Siku hiyo ambayo inaonekana mimi ndo nilienda ofisini kwa Tavish kupekua pekua sijui na kuiba flash sijui na nini. Siku hiyo mimi nilikuwa niliandika kwenye kalenda yangu kwamba nilienda na Tavish kwenye nyumba yake ya beach kule, na tulishinda huko kwenye nyumba yake Mbezi Beach. Kwa kwenye ile kalenda nikapiga screenshot pale. Alafu nikaenda kwenye picha, nilitafuta hiyo tarehe na kweli nilikuwa na Tavish na picha ni za muda ule ule. Na mwingine na nikaja kukumbuka siku ile mimi na Tavish, hata Tavish mwenyewe hakwenda hata kazini, yaani hakwenda kabisa kazini. Kwa sasa nikamwambia Tavish, angalia, nikamuonesha zile picha, nikamuonesha na tarehe. Tavish akaniambia inawezekana vipi? Nikamwambia sijui. Hasa wewe unaona inawezekana mimi kwa sehemu mbili kwa wakati mmoja, ili hali Tavish hii tarehe hii siku tulikuwa kule kwenye ile nyumba yako ya Mbezi Beach. No, no. Huyu atakuwa pacha wako huyu. Vienna huyu. Yes. Sijui ni kwa nini sikuwaza hayo mwanzo baby. Na yes, atakuwa ndiye aliyekuwa anashirikiana na Rio. I say, sasa nimeelewa. Hapo moyoni mimi nilikuwa najua kabisa sio Vienna, ila yule ni Viola. Afu mimi ndo Vienna. Hapo moyoni najijua hilo, lakini kumwambia bwana Tavish mimi ndo Vienna, anayekufanyia hivyo ni mke wako Viola, nilikuwa nashindwa kumwambia. Kwa nikaacha tu amini hivyo hivyo. Lakini sasa huyu pacha wako alikuwa anatafuta nini ofisini kwangu? Na password ya kompyuta yangu alitoa wapi? Nyie, hapo mimi ninabaki namtazama tu yeye anavyojiamulia mambo. Of course, of course. Rio itakuwa alianza zamani sana kunitafuta. Mke wangu, nataka tumtafute upacha wako.
Maisha yangu mimi, wewe na kampuni yako mashakani. Amechukua taarifa muhimu sana na nyeti mno. Nikasema namtafuta leo, kesho. Maana hata mimi pia nina maswali mengi sana ya kumuuliza. Kuna mambo mengi sana siyaelewi. Na najua mtu pekee ajuaye alipo ni Rio tu. Huyu ndiye anaweza kutupeleka kwa Vienna. Japo sasa nilimtafuta Rio simpati katika simu. Sijui kunani au yuko busy ofisini kwako. Hapo niliamua kumuuliza Tavish kiujanja ujanja. Tavish akasema sijamuona pia ofisini, labda kama ameingia muda huu. Nyie mi kusikia hivyo macho alinitoka. Maana nilisikia alimfukuzisha kazi katika simu, lakini mbona anasema hivyo sasa hivi? Hapo kengele za hatari zikalia masikioni mwangu. Tavish akaniambia ninatumia nguvu zangu zote kumpata huyo pacha wako. Kama polisi wameshindwa, mimi siwezi kushindwa hata kidogo. Nikamwambia alafu kwanza wewe umejuaje kuhusu mimi pacha wangu? Labda tu umesahau. Ulishawahi kuniambia. Hivi niliwahi kumwambia eh? Maana hata sikumbuki, matukio ni mengi. Nikamwambia okay sawa. Ukimpata utamfanyaje? Utamfanya nini? Amechezea sharubu za Simba. Nikimpata atajua na atajuta. Kama Brian alivyochezea akaishia kufa, si ndio? Wewe Viola unamaanisha nini kusema hivyo? Nikamwambia Tavish, najua ulichokifanya. Ni vile tu siwezi kutoa tu ushahidi polisi kwa sababu nakupenda. Unasemaje Viola? Ina maana unasema mimi ndiye nilimuua Brian, si ndio? Nikamwambia ndio. Na sababu sijajua ni nini. Japo polisi wamesema alitaka kuacha kazi kwako na alikusanya taarifa mbalimbali kuhusu kampuni yako na mabaya yake, ndio kaamua sasa kumuua. Kumbe Viola ndivyo unavyonichukulia eh? Unaamini mimi naweza kuua kweli? Tavish, muda mchache tu ulikuwa na bastola. Ulitaka kuniua au umesahau? Alafu sasa hivi unaniuliza nini? Na mimi nilikuona unatokea pale hotelini. Mke wangu, sijui hata niseme nini ili uweze kuniamini. Nyie, mimi hapo Tavish nilimsogelea, nikambusu juu ya midomo yake kwa makusudi kumtengenezea tu imani kwamba mimi niko na yeye ili aniambie ukweli. Na niliamini natakiwa kutumia akili nyingi sana mimi mtoto wa kike kuweza yaani natakiwa nipambane ili nionekane kwenye hii hatari, kwa sababu nilishaona Tavish huyu ni mtu hatari mbele yangu. Nikamwambia baby, niambie tu ukweli mume wangu, mimi nakupenda Tavish. Na ndio maana polisi kule sijakuongelea kabisa kuhusu kukuona pale hotelini. Nakuomba uniamini Viola. Na hii ndo siri pekee ambayo nimeificha kwako. Naomba unitunzie na unisaidie. Ni hivi, hizi siku za karibuni zimekuwa ni siku mbaya sana kwangu. Kuanzia polisi na kila kitu. Baby, kuna vitu nilikosea kazini ambavyo vinaweza kunikosti. Na kuhusu wewe kukushikia hii bastola, nilikuwa nakutishia tu. Viola, unajua namna gani ambavyo nakupenda. Siwezi kukudhuru. Kuhusu huyo Brian, naongea ukweli kabisa, mimi sijamuua. Baby, ilikuwa hivi. Nilipigiwa simu na rafiki yangu kitengo maalum. Akaniambia Brian kapiga simu kumwambia kwamba ana vithibitisho vya kuwa kampuni yangu mimi ni haramu. Anataka aviwasilishe ila yeye asiwemo katika hiyo kesi. Yule jamaa akamwambia mletee na wasaini makubaliano hayo. Kwa yule jamaa alinipigia mimi simu kuniambia, lakini kumbe alimpigia na Delila, maana Delila alinipigia kuniambia kwamba nimalizane na hilo swala, maana yeye pia linamhusu na tutaenda jela. Kwa nilifuatilia kuhusu jua Brian. Nilipojua alipoenda kwenye hiyo hoteli, nilitaka mimi kuwahi kabla hajaonana na mtu, na ndo nilishauriwa na rafiki yangu wa kitengo. Lakini sasa baby, nilipofika pale hotelini nilimkuta Brian yuko chini anatokwa na damu. Nilimsearch mfukoni, hakuwa na kitu. Nilikagua chumbani, hapakuwa na kitu zaidi ya simu yake ambayo niliichukua. Baby, niliona Brian kuna mtu anamtumia kuniharibia mimi. Maana niliona message za maelekezo na pia Brian mimi namjua. Brian alikuwa ni mwaminifu sana kwangu. Sijui ni nani alikuwa anamtumia.
Sijui ni nani. Na hiyo namba ilikuwa ni ya Kenya, huyo mtu ambaye alikuwa anamtuma Brian kutaka kuja kunichafua mimi. Bebe, nilitoka pale hotelini, nilikuwa naogopa kuunganishwa kwenye hiyo kesi. Lakini mimi ndiye niliyeita pale polisi. Okay. Ni kitu gani kwa ambacho unajilinda nacho kiasi hiko? Bebe, biashara kawaida ni kupanda na kushuka. Kuna kipindi mimi nilipata hasara sana. Kampuni iliyumba kiasi cha kushindwa kulipa wafanyakazi kwa miezi kama miwili. Delila alikuja na ofa kutoka kwa mafia mmoja. Vile nilikuwa na shida nikakubali. Hivyo niliwasafirishia biashara zao haramu kwa mara kadhaa. Niliponyanyuka nikawakataa. Kwa walinipiga sana vita na wao ndo wakaanza kuniangusha na mpaka sasa napambana nao. Baby, mimi nakuwa pia niliachana nao, lakini bado naogopa sana. Naogopa sana kusema ule kweli. Nyie, Tavish alikuwa anaongea kwa upole na alikuwa anatilia huruma kusema ule kweli. Nilimwamini huyu mkaka. Nikamwambia pole baby. Inabidi tukae tujue tunafanyaje sasa. Flash ya Brian nani sasa anayo? Sijui baby. Ina maana aliyemuua Brian ndiye anayo hiyo flash sasa. Sasa ni nani aliyemuua Brian? Nyie, hapo mimi nikakumbuka kuhusu Jimmy na kuhusishwa na ile tukio. Nikawaza kuhusu ile video ya ofisini. Yule mimi sikuwa mimi kabisa. Alioingia kwenye ofisi ya Tavish. Yule sikuwa mimi. Nikajikuta tu nasema, nikasema Mungu wangu. Hivi mimi ninaweuka au ni nini? Ina maana kwamba pacha yangu mimi hajafa, yuko hai kumbe. Na ndio maana yote haya yanatokea ndio. No. Nani baby yuko hai? Na kwa nini unawehuka? Nini ambacho kinaendelea hapa baby? Uwe. Nyie, kumbe bwana mimi nilipayuka kwa nguvu. Sasa hapa nasemaje? Na tendo nimeropoka mimi naye. Unajua nikamtazama Tavish afu sikujua nimjibu nini. Tavish akaniambia, baby kuna kitu unanificha, si ndio? Nikamwambia baby niliona tu ukimya wa Delila kwa muda mrefu sana. Nikahisi labda Delila amekufa, ila kumbe Delila yuko hai. Hivi baby wewe huhisi kama Delila ndo anaweza kuwa ndiye ambaye anakuchezea baby huu mchezo? Angalia kila kitu. Anajua, afa hajitokezi mbona? No baby, Delila anaogopa, anaogopa, anaogopa vile alikuwa ameniibia. Lakini kuna mengi sana nimeshirikiana naye mimi. Na ni kwa muda mrefu siwezi kwenda chini. Mimi eti, yani mimi siwezi kwenda chini mimi, alafu yeye abaki kuwa salama. Hilo jambo haliwezekani. Hivyo nina uhakika sio yeye Delila. Hiyo simu ya Brian iko wapi? Na hiyo namba unayosema ni ya Kenya, amekuwa akiwasiliana na Brian. Imeseviwa jina gani? Simu ninayo. Na hiyo simu, hiyo namba imeseviwa tu baby mama. Maana nilipiga hesabu lakini sikupata jibu. Nikamwambia baby itabidi tufuatilie kwa umakini. Wakati huo mimi ngoja nimtafute Rio aniambie kuhusu huyo Vienna. Wala usimsumbue. Kwa nini nisijisumbue? Sijakuelewa. Rio hawezi kukuambia. Inaonyesha anampenda sana Vienna. Hivyo najua tu hawezi kukuambia. No, mimi namtafuta na ataniambia tu. Ataki asitaki, kwa sababu nitataka kumuona huyo Vienna. Hizi sitofahamu zimezidi baby. Kwa nini aendelee kuharibu? Viola, huo unasikia ninachokisema? Nimesema achana naye huyo Rio. Mimi nitadili naye mimi mwenyewe huyo Vienna. Mimi sitaki umtafute huyo Rio. Nyie, Tavish aliposema hivyo akawa ameshika simu yake. Akapiga mahali na kisha akasema nakuja, nakuja. Nyie, akakata ile simu. Alafu akaniambia mimi natoka naenda kuonana na mteja mara moja. Nikamwambia okay sawa. Kweli alitoka, mimi pale nikaanza kuhangaika kumtafuta Rio sasa. Rio mtu pekee atakayeweza kunisikiliza na kunipa akili, maana nahisi kabisa kwamba Viola hajafa. Kwa nikapiga simu ya Rio mara kadhaa ilikuwa haipatikani. Nilipiga yule jirani yake. Yule jirani yake akanipa maelekezo yale yale kwamba Rio hajarudi. Nyie niliogopa, nikaona nitulie ili kesho yake nione kama hajarudi nitoe taarifa polisi. Niliwaza ina maana kwamba Tavish kamuua Rio au? Lakini hapana bwana. Nikaingia bafuni nikaoga huku nikiwa nawaza kila tukio sasa la Viola tangia wadogo. Hivi inawezekana ndiye yuko nyuma ya haya yote au ni vipi? Au aliacha mtu anaendeleza? Nikakumbuka jinsi alivyokuwa ameniacha mimi peupe. Nyie, nikasema hapa lazima niujue ukweli.
Nilimaliza kuoga nikarudi chumbani kwa ajili ya kutafakari. Usingizi ukaja ukanichukua, nilikuja kushtuka kumekucha. Hapo mume wangu Tavish alikuwa amelala pembeni yangu. Niliamka, sikutaka hata kumsumbua. Kama kawaida yangu nikaenda kuoga na kisha nikaenda kupika huku nikiwa nawaza mimi nifanye nini. Nilikumbuka Dereva Chris amefanya kazi sana na Viola, hivyo anaweza kunipa vitu viwili vitatu. Nikapata mwanga kujua. Nikiwa ninapika nilimpigia na nikamwomba aje anifuate. Baada ya dakika chache Chris akasema sawa. Nilimaliza pale kupika, nikamwamsha mume wangu Tavish, nikamkaribisha chai huku nikimwaga kwamba anaenda ofisini kwangu. Tavish akasema sawa, tukua makini baby. Nimeshakwambia hali halisi ya huko nje mke wangu. Nikamwambia hata usijali mume wangu, nitakuwa na Chris. Akasema nakupenda sana mke wangu, na ndio maana nina wasiwasi na wewe, na kuomba uwe makini sana huko unakokwenda. Mimi ninatafutwa na ninajua kabisa watakutumia wewe ili kunipata mimi na watakuwa wanataka kuniumiza kupitia wewe. Nikamwambia baby, usiwe na wasiwasi mume wangu, nitakuwa niko salama. Kweli hapo nikatoka. Nilipotoka nikamkuta Chris tayari yuko nje, alikuwa ananisubiri. Nikapanda kwenye gari. Niliamua kwanza kumtumia Chris kujua vitu muhimu kuhusu dadangu Viola, kwa sababu Chris amekuwa akimuendesha dadangu Viola kwa muda mrefu zaidi. Kwa tukaanza safari. Chris akaniuliza, madam, tunaelekea wapi? Nikamwambia Chris, hata sijui tunaelekea wapi. Sielewi. Naomba tu nadhani unipeleke tu anakokaa Rio. Unapafahamu? Akasema ndio napafahamu. Nikamwambia umepafahamu vipi wakati mimi sijawahi kwenda na wewe? Ah, sister napafahamu bwana, niliwahi kumpeleka yeye jamaa. Nikamwambia okay sawa basi twende. Akasema sawa. Nikamuuliza Chris, hivi unaweza kuniambia kuhusu mimi? Nilikuwaje mwanzo na nini nilikuwa napendelea na wapi nilipenda sana kwenda? Yaani uniambie. Hapo Chris akacheka akaniambia, madam, kama kuna kitu unataka kuniuliza moja kwa moja, niamini tu uniulize bwana. Unajua mimi mbali na kuwa dereva wako madam, nimepata mafunzo mbalimbali ya kijeshi na kazi maalum. Kwa hiyo nina uwezo wa kujua na kutambua mambo kwa haraka, na pia mimi ni mfuatiliaji mzuri tu. Lolote unalotaka kujua niulize tu moja kwa moja. Niamini tu na uniambie sister. Jambo hili litakuwa ni siri yetu. Kuna mambo mengi ambayo mimi nimekuwa nikiyajua na imekuwa ni siri yetu, mbona? Niamini bwana. Nikamwambia okay sawa Chris. Chris, kama kweli umepitia mafunzo hayo ya kijeshi, sijui unaweza kuniambia mimi ni nani sasa hivi? Ah, siwezi kukuelezea wewe ni nani madam, lakini najua kabisa unataka kujua kuhusu tofauti ya wewe na Viola. Ah! Nye nilishtuka. Nikamwambia wewe unaposema tofauti kati yangu mimi na Viola unamaanisha nini? Chris, kwani mimi si ndo Viola wewe Chris wewe? Sister bwana, naomba unisikilize madam boss. Viola alikuwa ni mtu asiyependa watu. Viola alikuwa ni mtu asiyejua kujishusha, mwenye majivuno. Alikuwa na lugha ambazo sio nzuri. Ni mtu asiyekuwa na utu, hajali mtu yoyote, anajijali yeye tu. Lakini sister, wewe uko tofauti sana na Viola. Yaani kinyume chake. Wewe ni mpole sister, huna majivuno, huna lugha chafu, ni mtu wa watu. Mwenyewe kwanza niliguna. Hapo nilikuwa nimeshtuka. Huyu Chris ni kama vile anajua kitu. Nikamwambia Chris, unamaanisha nini? Unamaanisha mimi wa sasa hivi na wa zamani tuna utofauti, si ndio? Ah, bosi wangu mimi najua wewe sio Viola bwana. Chris, unasemaje? Najua wewe sio Viola sister. Wewe ni Vienna, wewe ni pacha wa Viola. We Chris wewe umejuaje? Najua kwa sababu nimeishi na Viola kwa muda mrefu sana, afu namfahamu. Ni ngumu sana Viola kubadilika na kuwa wewe, yani akawa ana tabia kama hizi ambazo unazionyesha. Alafu sister, mimi nimekuwa na wewe pia, kwa hiyo namfahamu Viola na kufahamu na wewe. Ulianza lini kuijua hii siri kwamba mimi sio Viola? Siku ya kwanza tu niliyokubeba. Ile siku ulipofika pale nyumbani, nilianza kupata hisia tofauti. Kwanza ulipofika tu ulianza kumsalimia mlinzi wakati sio kawaida yako, hukuwahi kumsalimia mlinzi. Japokuwa sikugundua moja kwa moja, lakini nilianza kuhisi utofauti mkubwa kati yako na Viola. Viola huwa hapendi kukaa mbele. Napombeba kwenye gari anapenda kukaa nyuma. Lakini we sister muda wote unapenda kukaa siti ya mbele. Alafu pia hata kama Viola akikaa nyuma ya gari, huwa hapendi kuangalia dirishani. Anasema hapendi kuona magari yakipita, ile spidi na vitu sijui vya nje. Yeye vikipita vitu kama hivyo anajisikiaga vibaya. Alafu pia Sister Viola yeye huwa hajui kuendesha gari. Isipokuwa labda itokee sababu maalum ndo atajipiga piga aendeshe gari, lakini ni mtu ambaye hawezi kuendesha gari. Kwenye ukarimu wako Vienna, jinsi unavyoongea na mimi, jinsi unavyoishi na mimi na ile familia, una upendo kwa watu wote.
Hata kuniomba nikufikishe sehemu mbalimbali. Japo hii ni kazi yangu, lakini wewe unakuwaga unaniomba kwa upendo sana. Unaniambia Chris, naomba unipeleke sehemu fulani, naomba. Lakini Viola hayukogo hivyo. Haombi. Kwa hiyo Viola anaga tabia kuomba. Na ndio maana nilianza kukuchunguza rasmi na nikaja kugundua kwamba wewe ni Vienna. Wewe ni pacha wa Viola, ila wewe sio Viola. Nyie nilikaa hapo, lilikuwa limenishuka. Lilikuwa limenishuka msikilizaji. Nikamwambia Chris, ni kweli unayosema na siwezi kukudanganya. Nashukuru kwa kuweza kujua kwamba kweli umepitia mafunzo. Lakini kwa nini hukusema kwa Tavish? Nilikuchunguza na nikaja nikujua yaliyokusibu. Na niliona huna baya, zaidi tu umeleta furaha kwenye ile familia. Na ndio maana nikawa tu kimya, hata boss Tavish sikutaka kumwambia hili. Asante sana Chris. Na naomba msaada wako. Kuanzia sasa naomba uwe mlinzi wangu. Nisaidie, niko mashakani. Na pia kuna vitu vingi sana sivielewi, Chris, hasa hasa kuhusu hili swala zima la Viola. Nyie, hapo mimi nikamsimulia jinsi ilivyokuwa mpaka kuwa Viola ya kwamba amefariki, vyote nilimsimulia. Yaani mpaka mimi kuja kwenye maisha ya Tavish kujifanya mimi ni Viola, yote nikamsimulia. Na mpaka nikamwambia mimi najua Viola amefariki, aliliona mamba. Kwa nikamweleza matukio yote yanayoendelea ambayo mimi yananipa mawazo kiasi kwamba sijui kama Viola kweli amefariki au bado yuko hai. Yaani mpaka sasa hivi niko dilema. Kwa sababu inaonekana kuna mambo ambayo yanafanyika lakini sio mimi ambaye nayafanya. Chris akasema amenielewa. Afu Chris akaniuliza akaniambia, madam, unataka tuanzie wapi uchunguzi? Nikamwambia kwanza nataka tuanze nyumbani kwa Rio. Inaonekana Rio hayupo. Aliniachia ufunguo wa nyumba yake. Naomba twende tukaangalie. Akasema sawa. Nikamwambia afu jambo la pili, Chris, natamani twende sehemu ambayo mara ya mwisho ulimpeleka Viola. Kama unapakumbuka. Hakuna sehemu nyingine ya siri uliwahi kumpeleka ambapo kunaweza kukanipa mimi majibu. Basi nataka pia unipeleke. Yes madam, nimekumbuka. Kuna jengo moja kama ofisi nilikuwa nampelekaga kwa siri hata kabla hajaondoka mara ya mwisho nilimpeleka. Nafikiri tunaweza tukaenda tukaone. Alikuwa anapenda sana kwenda huko mara kwa mara. Sijui ni chumba gani, lakini alikuwa akiingia kwenye hilo jengo. Na mimi nilikuwa namsubiria kwa nje, lakini sijawahi kuingia ndani ya hilo jengo. Nafikiri pale madam unaweza ukapata majibu. Nikamwambia okay sawa. Kwa hapo tukaenda moja kwa moja mpaka kwa Rio. Nikafungua nyumba yake kwa kutumia funguo nilizokuwa nazo. Nilipoingia tu ndani nikaanza kutafuta kila sehemu. Baada ya kutafuta kwa muda nikakuta funguo nyingine ikiwa imewekwa mezani. Haikuwa funguo niliyowahi kuiona hata siku moja. Niliitazama na kisha nikaiokota. Nilipoikagua vizuri nikaja kugundua kwamba imeandikwa herufi V, yani kwenye kiholder pale, na inaonekana kama ni funguo ya drawer ama safe ya mlango. Nikatoka nje nikamwendea Chris, nikamwambia Chris, nimepata hii funguo, sijui ni ya wapi. Sasa twende kwenye ile jengo. Hapo nilikuwa nimechukua ile funguo nilikuwa nimekuta kwa Rio. Chris akasema hebu tuione madam. Nikampa ile funguo akaitazama, akaniambia madam, hii funguo ni kama ya Viola. Alikuwa akiingia nayo kwenye jengo ambalo nakupeleka. Nikamwambia twende basi, nitajua huko. Kweli tulipofika kwenye hilo jengo, lilikuwa ni jengo la ofisi la ghorofa kusema ukweli. Sikujua nianzie wapi kusema ukweli. Nilipoingia tu mhudumu wa reception aliponiona akasema, "Oh, madam umerudi tena." Mimi kwanza nikashtuka, nimerudi tena? Nikajiuliza, imekuwaje niambie nimerudi tena wakati mimi sijai kufika hapa tangia niwe, yaani tangu mimi nijifanye mimi Viola hapa mimi sijai kuja. Kwanza nikacheka kidogo, kidogo tena. Kwanza nikacheka kidogo kwa kujistiri kwanza. Nikamwambia yeye nimerudi. Ah, madam kuna nini tena umesahau kwani? Nikamwambia kuna kitu nilisahau. Ah, lakini madam funguo yako si unayo? Nikamwambia ninazo. Ah, sawa unaweza ukaenda tu madam, hamna shida. Nyie kwanza mimi nilianza kushangaa. Sasa naenda wapi sipajui. Nikazuga nikamwambia kwanza samani, nisindikize mpaka mlangoni basi. Si unaweza kunisindikiza? Yule binti wa reception kwanza akashangaa. Akasema madam, kwa nini kusindikiza? Kwani ukumbuke au ni nini? Nikamwambia hapana bana, naomba tu nisindikize. Kuna vitu tunataka tuongee vya siri, kwa sitaki tuongelee hapa. Ah, sawa madam, twende. Kwa yule mdada wa reception akatoka kana nisindikiza, tukaingia kwenye lift. Njiani nikamuuliza, hivyo mara yako ya mwisho nilipokuja hapa unakumbuka nilikuwa nimevaa nini? Ah, sijui vizuri madam, lakini nakumbuka si ulivaa koti jeusi kubwa hivi pamoja na sketi au suruali ya jinsi, vitu kama hiko.
Lakini madam, kwa nini unaniuliza? Nikamwambia basi tu, koti langu ile silioni, nahisi kama vile nimeliacha hapa. Ah, ndio maana umerudi madam, maana wewe huwa unarudi kila baada ya wiki 3 hapa. Lakini sasa umerudi mapema, juzi tu ulikuja hapa wewe madam. Nikamwambia juzi nilikuja, nataka kucheki koti, nimeweka kitu kwenye koti. Basi huyu madam akanifikisha mpaka pale kwenye ule mlango. Hapa si ushafika madam, unaweza tu kaingia. Nikamwambia ndio, asante. Kabla hajaondoka yule mdada wa reception nikamuuliza tena, nikamwambia kuna mtu mwingine aliwahi kuja hapa zaidi yangu? Ah, hapana madam, nani aje kwenye ofisi yako ya siri madam? Na ulishatuambia, ulishatupa mpaka masharti. Ila madam, nakumbuka alikuja Mr. Jimmy, kama unakumbuka, alikuja wiki hii imepita hii. Lakini inaonekana mliongea, alikuja siku kama 3 hivi kabla yako. Nikasema oh yes, okay, sawa sawa sawa. Yule mdada wa reception akaanza kuondoka. Mimi hapo nilikuwa namzuga tu, nikakumbuka mimi sina funguo ya mlango. Nikamuita, nikamwambia Edi, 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 njoo njoo. Nimesahau funguo jamani. Sijui unaweza kunisaidia ile ya akiba? Madam uzuri nilibeba hii hapa. Kweli akanipa funguo yule mdada wa reception akaondoka. Mimi nikafungua mlango kwa funguo, nikaingia ndani. Ilikuwa ni kama ofisi. Kuna makabati, kuna meza, kuna viti. Nikaanza pale kufungua makabati, nikakuta nguo. Nikamia kwenye meza, nikafungua drawer. Juu ya meza hapakuwa na kitu cha umuhimu. Nikalinganisha na ile funguo na drawer, ikafiti kabisa. Nikafungua ndani ya drawer nikakuta picha nyingi za mtoto wake. Picha zilikuwa ni nyingi mno. Na zaidi ya hapo kulikuwa kuna picha zangu zilizokuwa zimechorwa kama kwa chuki hivi. Nyingi zikiwa zimewekewa alama ya X nyekundu. Nyie mjue kwanza nilipigwa na butwa. Nikaendelea kuzitazama picha nilizokuwa nimepiga mimi pamoja na mtoto wa Viola. Alikuwa amenichana mimi, yani kwenye ile picha mimi alikuwa amenichana. Amembakisha mtoto wake tu. Na ukitazama nyuma ile picha yangu alikuwa ameandika hivi: na kuchukia sana we malaya, nitahakikisha unalipa kila ulichomfanyia mtoto wangu aisee. Damu ya mtoto wangu haiwezi kumwagika bure bure. Nitahakikisha na kukomesha mpaka pointi ya mwisho Vienna. Kamwe sitokusamehe mpaka naingia kaburini. Yaani nyuma ya picha yangu ndo kulikuwa kumeandikwa hayo maneno. Nyie mimi machozi yalinitoka. Ni wazi huyu pacha yangu Viola hakuwahi kunisamehe hata siku moja kuhusu kifo cha mtoto wake. Ni wazi dadangu Viola hakuwahi kunisamehe hata siku moja, japo siku ile kule tulivyoenda mbugani alisema amenisamehe. Nikaendelea kupekua pekua pale, nikakutana na diary, nikaifungua ile diary, nikaona maneno ya Viola alikuwa ameandika kuhusu mtoto wake. Kumbe alikuwa akiandika jinsi gani amemiss kila akienda ofisini hapo. Aliandika jinsi gani anampenda yule marehemu mtoto wake. Na mpaka tarehe pia aliziweka pale. Na tarehe ya mwisho alikuwa ameandika ilikuwa ni tarehe ya siku 2 kabla ya siku mimi ambayo mimi nilikuwa nimeenda kwenye ofisi. Nikashtuka. Na hapo ndo nikapata uhakika sasa kwamba kumbe dadangu Viola yuko hai. Kama siku 2 nyuma zilizopita alikuwa hapa, it means kwamba dadangu mimi hajafa. Sasa dadangu Viola kama yuko hai, basi kuna mtu alimwachia mpango aendelee naye. Yaani kama tu dadangu hayuko hai, basi kuna mtu atakuwa amemwachia huu mpango. Na mtu huyo sio mwingine, atakuwa ni Jimmy. Nilijiuliza sana, hii funguo ilifikaje fikaje kwa Rio, lakini sikupata majibu. Nikanyanyua pale simu yangu nikampigia Afande Linus, nikamwambia kuhusiana na swala zima la kupotea kwa Rio. Nikamdanganya Afande kwamba Rio anajua Vienna alipo. Rio anajua Vienna alipo, alianza kunieleza, lakini hakumalizia. Hivyo nimemtafuta lakini ni kama vile ametekwa katika mazingira tatanishi. Nikamwambia hivyo Kamanda Linus. Na nikamwambia mara ya mwisho naongea na Rio niliongea naye katika simu. Simu yake ghafla tu ilikatika na sijampata tena. Kamanda Linus, nakuomba unisaidie kumpata Rio. Hapo Kamanda Linus alishtuka akasema, kumbe ndio iko hivyo, basi hata usijali. Nitalifanyia hilo kazi kwa sababu mimi shida yangu ni Vienna. Nikamwambia okay sawa Kamanda Linus. Okay, nitumie namba za simu zote ambazo anatumia Rio. Nikamwambia okay sawa, nikamtumia pale. Nikakata ile simu nikamtumia. Kisha mimi sasa nikafunga vile vitu. Nikakusanya vitu vyote vile vya mtoto wa Viola pamoja na ile diary. Lakini nikaona flash mbili kwa ndani, kwa ndani sana, nazo hizo flash nikazichukua kisha nikafunga nikaondoka navyo. Hapo nilitembea kwa mwendo wa huzuni kubwa mno na moyoni nilikuwa nalia. Niliamini kabisa pachangu Viola hajawahi kunipenda wala hata kunisamehe. Na nilijilaumu sana pia kwa kifo cha mtoto wa Viola. Sikuwahi kujisamehe hata siku moja. Lakini niliomba toba kwa Mungu. Basi nikashuka mpaka chini, nikamkuta yule mdada wa reception, nikajikaza nikamwaga, naye akasema, alafu madam, kodi yako ya ofisi imeisha, ni miezi miwili sasa. Bosi amesema nikuambie hii ni biashara, kama hupahitaji basi mwachie chumba.
Hapo nikawaza haraka haraka, nikaona okay, acha nimkomeshe Viola. Nikatoa pesa kwenye pochi nikampa yule dada. Nikamwambia bana, nakuomba nipakie kila kitu katika mabox na kisha nitumie kwenye address hii hapa. Hapo nikamwandikia nyumbani kwa Chris. Yule dada wa reception akasema sawa. Kwa it means kwamba chumba cha watu nakirudisha, yani ile ofisi naikabidhi kwa mwenye nayo. Lengo langu nimkomeshe sasa dada Viola. Kwa nikatoka pale moja kwa moja hadi alipokuwa Chris. Chris akaniambia nini tena, mbona kinyonge sana madam? Basi mimi nikamuelezea Chris jinsi ilivyokuwa huko ndani. Chris akaniambia usilie, yule ndugu yako Viola ana roho mbaya sana, na pia bado kuna siri nyingi ambazo tunatakiwa tuzijue. Unatakiwa kuwa imara na wala hata usilie. Nikamwambia okay sawa Chris. Kwa hiyo sister, nikupeleke wapi muda huu? Nikamwambia najua nyumbani hakuna mtu, nipeleke tu nyumbani. Hapana, nipeleke ufukweni. Akasema sawa sister. Kweli alinipeleka moja kwa moja mpaka ufukweni. Nikamwambia Chris, unaweza tu ukaenda ukaniacha. Mimi niache hapa kwanza, nitafakari, nijue nini cha kufanya. Nikiwa niko tayari nitakupigia simu uje unifuate. Madam, una uhakika kweli utakuwa sawa kweli peke yako? Nikamwambia nitakuwa sawa Chris. Naomba tu nilindie, nisaidie. Nitakuwa nakulipa vizuri tu Chris. Hii siri usimwambie mtu yeyote. Sawa madam, usijali. Nikamwambia sasa hivi wewe naomba tu kanisaidie kujua kuhusu Jimmy. Mfuatilie Jimmy ujue kila anachokifanya. Nani anaonana naye na anakutana na nani. Okay, sawa madam. Hapo Chris aliondoka, mimi nikabaki. Lakini nilikuwa nawaza mno, matukio yote nilihisi kama vile Viola yupo sasa. Kwa nini ajitokezi? Kwa nini amefeki kifo chake? Nikiwa niko pale na mawazo yangu, simu yangu iliita, kuangalia namba ilikuwa imeseviwa Baba Chiara. Kumbuka hii ni simu ya dadangu Viola natumia hapo. Yaani mpigaji ni baba wa marehemu Chiara, mke wa Jimmy. Nikapokea ile simu kwa shangwe, nikamsalimia, shikamoo baba. Akasema shika ya kwako kama unaona ni rahisi. Mimi nilishtuka, kwa nini anijibu hivyo huyu baba? Nikamwambia baba, kwa nini unasema hivyo? Akasema we mwanamke ni mnafiki sana. Kuna vitu vyako ambavyo unavifanya na vijua, nimeambiwa. Na mimi siko tayari kuona kampuni ikienda chini, wala kuona wewe ukiendelea kumdanganya huyo mumeo kahaba mkubwa wewe. Nikamwambia baba, kwa nini unaongea hivyo? Kuna nini kwani? Najua sana kuhusu mahusiano yako wewe na mume wa mtoto wangu. Nayafahamu, nimefuatilia na vithibitisho vyote ninavyo. Nitakutumia picha zenu chafu chafu, wazinzi wakubwa wewe na Jimmy, ambazo nilikuwa zinawafuatilia. Picha zenye tarehe na kuonyesha kabisa mlipokuwa mnakutana. Hapo mimi nilichanganyikiwa. Huyu mbaba akaendelea kusema, wewe mwanamke ni malaya. Unamdanganya mume wako, amekaa anajua kwamba wewe upo naye, kumbe sivyo kabisa. Kumbe mna mpango wewe na Jimmy kumaliza mali za mume wako, sio maana yake? Na ndio maana nimechukua kila kitu cha huyo bwanako, maana ni jasho la marehemu mwanangu Chiara. Sijamwacha hata shilingi 10. Tavish yule kijana ni mzuri, mpambanaji, na mimi ni partner wangu kwenye kazi. Siwezi kuruhusu mambo yenu ya hovyo wewe na Jimmy yafanikiwe, matapeli wakubwa nyinyi, maskini mnaotaka kutajirika kwa jasho la watu. Nasema hivi, mbinu zenu zote wewe na Jimmy, mipango yenu yote naijua. Wewe sio mwanamke wewe, wewe ni nyoka mkubwa mwenye sumu kali. Nikamwambia baba, ni kweli unavyoongea kuhusu Jimmy. Nilikosea, lakini ilikuwa ni zamani. Lakini mimi mbona nilishaachana naye kabla hata mwanao hajafariki? Na mbona hata yeye mwenyewe Chiara alikuwa anajua? Kelele mkubwa wewe. Usirudie kumtaja mtoto wangu kwenye hilo domo lako chafu la laana. Tena najua mwanangu alikupenda kama ndugu na mlikuja kumuumiza baada ya kujua uchafu wenu. Hakukubaliana na hilo swala. Na ndio maana alinipigia simu akilia akitaka talaka. Najua nyinyi ndio sababu ya mtoto wangu mimi kufa. Wewe na huyo Jimmy mtalipa kwa kila kitu. Nikamwambia baba, hakika mimi niliachana naye huyo Jimmy. Nilimpenda sana Chiara. Kelele, acha uongo. Uliachana naye wapi na wakati kuna picha za wiki moja zilizopita mko chumbani mnafanya uchafu wenu? Unafikiri mimi sijui? Na leo nimemwambia mume wako na kumuonesha kila kitu. Sasa hivi niko njiani namtafuta popote alipo, niende nikamueleze uovu wenu. Huyu babake na Chiara nyie akakata simu. Nyie nilichanganyikiwa, sasa itakuwaje? Mimi wiki moja nimeonekana na Jimmy kwenye hoteli. No, sio mimi. Hapana. Sio mimi, huyo ni dadangu Viola. Jimmy anajua kila kitu itakuwa. Sasa nikiwa na tafakari, mara messages zikaingia kwenye simu yangu. Nikafungua, kweli ni picha za kimahaba za Jimmy na dadangu Viola. Nyie wakiwa wako utupu kitandani, lakini hizo ni za muda mrefu kwa sababu kweli zilikuwa zina tarehe. Lakini picha nyingine ni ya 1 week tu imepita.
Ni kweli, lakini inaonyesha wakipeana mabusu mdomoni, na kama kawaida kwenye picha naonekana nimevaa koti jeusi kubwa. Picha zilikuwa ni nyingi sana za matukio tofauti tofauti ambazo zinaonyesha mapenzi, huwezi yani kukataa. Hadi baadhi ya video fupi fupi chafu nikaziona. Mimi jamani mwenzenu nilichoka. Sasa zote hizi zinaenda kumfikia Tavish. Haya, atanifanya nini mimi Tavish nyie? Usaliti na kutaka kumtapeli. Nyie Tavish mimi atanifanya nini? Ni bora tu nimwambie Tavish ukweli kwamba jamani mimi ndo Vienna mwenyewe, mimi sio Viola. Maana sasa kutaka kuelekea mimi Tavish ataniua. Ah, Mungu wangu. Huyu mzee nyie amedhamiria kabisa kumwambia Tavish. Amedhamiria kumwambia kila kitu kuhusu uhusiano wa Viola na Jimmy. Na mpaka sasa Tavish anajua mimi ndo Viola mwenyewe. Sasa itakuwaje hapo? Sitafukuzwa mimi kweli kama mbwa mimi? Sasa mimi nitajiteteaje? Wakati nikiwa nawaza hapo, nilimkumbuka Chris. Nikanyua simu yangu nikampigia Chris. Chris alipokea, akaniambia naam boss. Nikamwambia Chris, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa, sijui hata nitafanyaje. Nahisi kufa mimi hapa mwenzako hapa nilipo. Uwi, yani nahisi kufa Chris. Ah, madam, calm down boss, calm down kwanza. Kuna nini madam? Nikasema yule mzee yule baba mkwe wake Jimmy yule, yani baba Chiara, anajua kila kitu kuhusu uhusiano wa Jimmy pamoja na Viola. Na amesema kwamba anaenda kumwambia kila kitu Tavish. Hebu pata picha Tavish akiujua ukweli. Mimi nitafanya nini lakini? Mbona sijui nifanyaje? Niko dilema, sielewi. Madam, kwanza kabla yote madam nikuulize. Hivi kuna pesa yoyote ambayo umeitunza we binafsi mbali na akiba ya Viola? Nikamwambia hapana. Sasa sikiliza madam. Kabla ya kufanya kitu chochote kingine, hebu hakikisha una pesa ya kutosha. Kama unaweza kwenda bank, nenda ukatoe pesa haraka. Na kama kuna vitu vya thamani, kavichukue vitu vyote, tafuta sehemu tunza, ili mambo yakiharibika usihangaike bosi wangu. Basi hata kama ukifukuzwa, unajua wapi pa kwenda. Kila jambo huja kwa wakati. Nafikiri ni wakati wako sasa wa kujiweka tayari na yanayokuja bosi. So unaweza kutoa pesa bank? Nikamwambia ndio naweza. Uliwezaje? Ulikuwa na password za dadako Viola kwani? Nikamwambia hapana, nilienda benki nikajifanya nilisahau namba na vile inafanana na Viola nikaruhusiwa kubadilisha. Okay, sawa, sasa sikiliza. Fanya haraka na wakati unaenda, hebu mtafute Tavish. Hakikisha unaonana naye Tavish kabla yule mzee hajakwenda kuonana na Tavish. Maana ninavyomjua huyo mzee hatani na hawezi kumpa hiyo habari katika simu. Vienna, nakushauri wewe ndio uwe wa kwanza kumwambia Tavish ukweli kuhusu Jimmy. Yaani danganya vile uwezavyo, tumia mwanamke wako ili akisikia huko asiamini. Nikamwambia okay sawa. Mtafute mume wako, mtafute Tavish, muulize yuko wapi ili upate kwenda nyumbani ukafanya hayo mambo niliyokuambia. Na baada ya hapo sasa ukishakuwa na akiba yako ndo tunapanga nini sasa cha kufanya. Sawa madam, usiwe na wasiwasi wala hata usipanic. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo wewe uko wapi saizi Chris? Mimi bado nipo huku mitaa kwa Jimmy huku. Kuna issue naifuatilia. Nikamwambia okay sawa. Hapo nilitafuta bodaboda, nikapata pikipiki nikapanda. Nikaenda mpaka benki, nikaingia ndani. Uzuri ilikuwa ni bado hawajafunga. Nikatoa pale kiasi kikubwa tu cha pesa, tena sana tu, nikaweka katika begi. Nilipomaliza pale, nilitoka nikampigia simu Tavish. Tavish hakupokea. Hakupokea. Akatuma tu message akaandika nipo kwenye kikao. Wife nitumie message. Nikamwambia nakuja kukufuata kazini kwako. Mnamaliza saa ngapi iko kikao? Baada ya lisala na nusu hivi nitakuwa niko tayari nishamaliza. Nikamwambia okay sawa nakufuata. Hapo nikaita usafiri wa kurequest bodaboda. Nikapanda huyo mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia bodaboda nisubiri, nikaingia ndani nikakusanya vitu vyote vya thamani vya Viola kama pete pamoja na cheni za Viola, sijui vya kuvaa mikononi. Yaani nilichagua zilivyokuwa vile vitu vizito vizito. Nilijua hizi zitauzika kwa bei. Nikachukua pale dhahabu, silver na madini mengineo. Nilipomaliza nikaweka pale kwenye mfuko. Kama kawaida nikatia kwenye begi, nikaenda benki nyingine kabisa, tawi la Uswahilini huko. Nilichagua benki ambayo haina masharti mengi, nikafungua akaunti sasa kwa jina langu halisi la Vienna, nikaweka zile pesa kwenye akaunti yangu. Muda ukawa umesogea sasa, karibu sasa Tavish akawa anatoka kwenye kikao. Nikampigia simu kwanza, hakupokea, akatuma message akasema, baby, bado nipo kwenye kikao, mambo ni mengi kidogo. Kama umefika upumzika hapo kwenye coffee shop jirani hapo, naomba kama lisaa mke wangu, nikitoka nakupigia. Nikamwambia okay sawa.
Kwa nikachukua boda nyingine, boda boda mwingine, yule wa mwanzo nilimwambia aende. Hivyo nikaenda Sonara kuuza vile vito. Muda huo niko hapo tunavipima, Chris akanipigia simu akauliza wapi nilipo, nikamwambia nipo kwa Sonara. Akasema nakuja madam, nikamwambia okay sawa. Kweli Chris alifika, tukauza vile vitu, nikawa na pesa nyingi sana mpaka nikashangaa. Sasa Viola alikuwa anahangaika nini wakati alikuwa na utajiri mkubwa tu na tena alikuwa na uvaa. Basi tukaondoka na Chris, nikamwambia Chris anipeleke kazini kwa Tavish. Chris akaniambia, madam, unadhani hilo ni jambo zuri kufanya? Mimi sikushauri umfuate huko. Kwa nini usimsubiri nyumbani? Nikamwambia naogopa sana. Nataka nimkabae huko huko kabla babake na Chiara hajaonana na mume wangu. Sikiliza, wewe mtumie message moja tu. Jifanye una tatizo kubwa sana kwamba unamhitaji. Alafu mimi naenda kukulinda pale. Nikimwona tu huyo mzee, nitafanya niwezavyo asimuone. Wewe nenda nyumbani kaandae mazingira. Kwani umepanga kumwambia nini? Nikamwambia nimepanga kumsingizia Jimmy kwamba alinibaka. Unadhani ataamini? Hata sijui. Sidhani. Maana umesema picha ni nyingi. Basi nitamwambia niligundua kwamba Jimmy anajua kuhusu biashara zake. Tavish, biashara zake za haramu. Ko nikamwomba asishtaki polisi, ndo akasema nimpe mapenzi. Ko nitajifanya nilikuwa namlinda yeye. Sawa. Lakini mwanaume umwambie kwamba umedinyana na mwanaume mwingine eti kumlinda yeye. Sidhani, ila sawa. Nikamwambia Tavish najua ananipenda yule. Ndio umwambie umedinywa. Sawa, jitahidi. Lakini jua tu kabisa Tavish ni mtu hatari. Akijua amesalitiwa, damu itamwagika. Nitajitahidi, au nimwambie ukweli kwamba mimi Vienna. Sijajua wewe. Nitajitahidi, lakini sasa na wewe usiwe mbali, unilinde basi. Usijali. Vipi kuhusu Jimmy? Umembaini kitu gani? Jimmy kuna mwanamke inaonyesha anaishi naye ndani kwake pale. Na huyo mwanamke ni mjamzito, lakini huyo mwanamke anajificha sana. Akitoka anavaa masweta makubwa na mask usoni, anaziba pua na mdomoni, na miwani mikubwa anavaa. Sijajua yule ni nani. Mimi niliwahi kumuona. Chris, hebu mchunguze huyo mwanamke tumjue. Okay, sawa. Kwa mimi hapo nikarudi nyumbani. Chris akaenda ofisini kwa Tavish. Kisha mimi nikamtumia message Tavish, nikamwambia baby, nimeshindwa kukusubiri, nimerudi nyumbani, kuna jambo kubwa sana nataka kuongea na wewe, tafadhali nakuomba ukitoka tu kazini tu uje mara moja, ni jambo la kufa na kupona, naogopa mimi Tavish, naogopa mume wangu. Hapo Tavish akanijibu akaniambia unanitisha baby, lakini usijali, muda sio mrefu nakuja, na kuahidi sitokawia wala kuongea na mtu yoyote, nanyosha moja kwa moja nyumbani, uwe na amani. Hapo kwanza nikashusha pumzi. Nyie nikatoka nje nikamkuta mlinzi pale getini. Nikamtuma ndani akaniletea juice, maana anataka kupunga upepo nje. Niliposema naye alienda. Nikaficha kile kifuko cha pesa kwenye maua karibu tu na geti. Na kisha nikarudi ndani, nikakutana na mlinzi akasema, "Madam boss, nimechelewesha kwani mbona unaingia tena ndani?" Nikamwambia hapana. Kunywa tu wewe, mimi ngoja niende. Niokaoge, mume wangu kasema yuko njiani anakuja. Ah, sawa basi madam, asante. Mlinzi kabla hajatoka nikakumbuka alivyokuwa anaweweseka ya kwamba eti mia ananiona mara mbili mbili. Nikataka kumuuliza huyu mlinzi, ananionaje mimi mara mbili mbili ndani ya nyumba? Lakini nikaona okay, acha nisiweke mambo ushahidi. Ngoja kwanza nitulie. Nilienda kuoga kisha nikavaa vizuri, nikaa namsubiri sasa Tavish aje. Nikampigia simu Chris kumuuliza. Chris akasema hajaonana na mtu na ametoka kwenye kikao, kapanda gari anarudi nyumbani. Chris hapo yeye alikuwa anamfuatilia mume wangu. Basi mimi nikashusha pumzi, nikawa sasa najipanga. Hapo naogopa, namwambia nini Tavish? Nikasikia geti pale linafunguliwa, nikachungulia dirishani, ni kweli Tavish alikuwa anaingia na gari. Nikatulia chumbani, nikawa namsikia akawa anaingia pale sebuleni. Mara akapandisha ngazi, huku akawa anafungua mlango wa chumbani. Tavish huyu hapa akaingia chumbani. Nilisimama nikatabasamu, nikamwambia karibu nyumbani mume wangu. Hapo Tavish ni amekasirika mno, macho yamemtoka, macho yalikuwa ni mekundu. Nikahisi labda kikao kilikuwa ni cha moto huko mambo ya kazini. Nikamsogelea nimpetipeti pale, nikamwambia baby pole pole na sio tena kujipitisha pitisha. Kabla hata sijamkumbatia Tavish kwanza akanisukuma. Mimi hapo nikapepesuka pepe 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 mpaka kitandani kwa. Tavish akaniambia usiniguse wewe malaya.
Kwanza mpaka nilishtuka. Tavish akanitupia zile picha. Mapicha pale yameanguka chini. Picha za Jimmy na dadangu Viola. Nye nilishtuka. Tavish akaniambia unashtuka nini? Ulidhani ni kwamba itakuwa ni siri, si ndio? We mwanamke, wewe unanitania mimi, si ndio? Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Unanisaliti mimi na rafiki yako. Yaani mume wa rafiki yako Chiara. Kweli? Viola, umekosa wanaume wa kwenda kuchiti nao, unakwenda kuchiti na mume wa rafiki yako? Nakuuliza wewe Viola. Nyie hapo mimi nilijikaza, nikaa nasema no baby, no baby, haiko hivyo. No, yani hapo kwanza hata kabla sijamaliza kujitetea, Tavish alinisogelea akanikaba. Akaniambia unasemaje wewe? We kaba unasemaje? Unakataa nini? Kwamba hizi picha za ChatGPT unakataa nini? Mpumbavu mmoja wewe. Hapo nyie Tavish akaplay sauti katika simu yake. Nikaisikia sauti ya dadangu Viola, yani ule pacha wangu. Ambao kumbukeni mimi na dadangu Viola tumefanana mpaka sauti. Alivyo play ile sauti, nikaisikia ile sauti ya dadangu Viola anasema, Jimmy wewe ndo mwanaume wa maisha yangu Jimmy. So hili lijitu hili nililo na nalo hili. Mi Jimmy nakupenda wewe, naomba ujue kila kitu nafanya kwa ajili yako Jimmy. Niko hapa kwa ajili ya pesa tuna hili mwanaume. Mapenzi yangu yote yapo kwako Jimmy, nakuomba uvumilie ili mwisho wa siku tuje tuishi na mtoto wetu kama familia. Jimmy, mimi nakuhakikishia hii mimba ni ya kwako. Sio yule mshenzi Tavish mjinga mpumbavu mmoja. Mimi niko pale kwa ajili ya hela tu. Mimi niko na wewe Jimmy, nakupenda baby. I love you so much. Mwah. Yaani sauti ya dadangu Viola anamsifia Jimmy. Ui. Nyie macho alinitoka. Tavish akaniambia sasa unataka kubisha nini? Unataka kubisha nini? Unataka kubisha huyu sio wewe? Hivi Viola, wewe ni bingwa wa kuigiza wewe Viola. Viola, wewe ni bingwa wa uongo. Kumbe unachokitaka kwangu ni pesa tu, si ndio? Nikamwambia Tavish unanikaba. Nashindwa kupumua Tavish. Please, nakuomba nisikilize. Nikusikilize nini? Nikusikilize nini Viola? Haya, sikiliza tena sauti nyingine hii. Sikiliza, sikiliza. Hapo Tavish akaplay sauti nyingine. Ikasikika sauti ya dadangu Viola akisema, Jimmy, mipango yetu inakamilika kwa 70%. Maana yule mjinga tena wa Arusha niliyekwambia nitakusimulia mpango kikaa sawa, ameshajiset kila kitu kitamwangukia yeye. Atauawa yeye kwa niaba yangu, na kisha mimi na wewe tutachukua kila kitu cha huyu bwana Tavish, naye Tavish ataishia jela. Baby Jimmy, nakuomba unisikilize, simpendi mimi huyu mtu. Mimi nayafanya yote kukuonyesha wewe namna gani nakupenda. Yaani kwanza nikilala na Tavish kwenye kitanda naona kama vile nimelala na jini. Naona kama nimelala na shetani. Namchukia. Yaani mpaka kuna muda mimi najichukia. Janaume halijui mapenzi. Janaume halijawahi kuniridhisha. Lipo lipo tu kama jitu poli. Jimmy, fanya haraka. Mwache huyo Chiara baby, tuwe pamoja kwa raha zetu. Ikiwezekana muue tu huyo Chiara ili tufurahie mapenzi yetu. Jimmy, mimi nakupenda mwenzio. Kwako ndo nimekufa nimeoza. Sijiwezi Jimmy. Toba. Hii dada Viola. Hii. Dada Viola amenipa kesi nzito. Mimi nachomokaje? Kuna muda mpaka najuta kuwa na pacha. Msikilizaji, umewahi kujuta kuwa na pacha wako? Yaani pacha wako anapiga matukio ya kishenzi kudadadeki mpaka mimi sasa ndo yananifika, naonekana mimi ndo nayafanya. Nyie hapo huyu Tavish akasema, we mwanamke, we ni mshenzi sana. We ni shetani, wewe ni nyoka, mnafiki.
Kumbe unataka mimi nifungwe, kumbe sikuridhishi kitandani. Kumbe mimi ni mbwa tu kwako Viola. Umesahau Viola nilikokutoa wewe, si ndio? Uliniambia umefukuzwa kwenye nyumba aliyokuachia mama yako na ukasema huna ndugu duniani, nikakupenda nikakupa kila kitu, kumbe unataka kunifunga Viola. Sasa nisikilize wewe malaya, nadhani wewe mimi unijui, na yes, nina uwezo wa kukuua na nishasahau sana mpaka kufikia hapa. Unadhani huu utajiri kumudu ni rahisi? Viola, na kuua na kuzika mimi mwenyewe, huwezi kuniharibia maisha yangu wewe kahaba wewe. Hapo Tavish akaniachia. Aliponiachia mimi nikaanguka chini, maana alikuwa amenikaba. Pale nikawa na galagala nashindwa hata kupumua, maana alikuwa amenikaba muda wote. Akachukua bastola lake pale akaikoki, akaninyoshea mimi. Nikamwambia Tavish, baba, nakuomba unisikilize. Please, nakuomba unisikilize, usiniue, usiniue. Nye Tavish mnadhani alinisikiliza? Akafyatua risasi pa. Mimi hapo nikafumba macho nikasema Mungu wangu. Nikawa naanza kuwaza risasi imenipiga wapi? Na papasa hivi mwilini, mbona sisikii maumivu? Nifumbue macho. Nikaona mwenzangu anaangalia risasi. Ui, nye Tavish hatari, leo nyui ananiua. Kama kungekuwa kuna risasi, kumbe alikuwa ananiua mimi. Tavish akasema, kumbe risasi zimeisha. Na nikuulize tu, unadhani kwamba hizi risasi kwenye bastola yangu nimezimalizia wapi? Vile unaenda kufa, utaonana na huyo mpelelezi wako Rio huko kuzimu, mshenzi mmoja wewe. Hapo Tavish akafungua begi lake la kazini, akatoa kimkebe sijui kile, akafungua, nikaona risasi, akaanza kuziweka kwenye bastola hizi anazipanga. Nyinyi hapo natetemeka mpaka haja ndogo inanitoka, nikamsogelea mpaka miguuni, nikamshika. Nikasema paliwazo na liwe. Nilimshika miguu nikamwambia Tavish, mimi sio Viola. Hey, nakuambia mimi haki ya Mungu mimi sio Viola wala ina hapa. Tavish babangu mimi wewe. Mimi hapa mwenzako mimi sio Viola. Sio, si ni wewe. Nikamwambia mimi sio mkeo. Baba wewe. Mimi hapa mwenzio mimi ndo Vienna. Mimi pacha wake, sio Viola. Mimi kanipime hata DNA, mimi sio Viola. Mimi sio mke wako baba. Mimi mwenzo nilikuwa nakuigizia. Bwana msikilizaji, mambo yamekuwa ni mazito, eh? Mwisho wa siku Vienna imebidi akiri kwamba yeye sio Viola. Hata ningekuwa mimi, yani makosa yatende pacha wangu nije niuliwe mimi. Thubutu. Sasa unadhani huyu mwanaume Tavish atamwamini Vienna kwamba yeye sio Viola? Unaamini Tavish atamwamini? Binti imebidi akiri, apige, ameshika miguu ya huyu mwanaume, kamwambia Tavish utaniua, mimi mwenzio nakuigizia tu, mimi sio Viola, mimi ndo Vienna. Dada Deki. Bwana msikilizaji, tukutane kwenye sehemu ya 10 ya huu mzigo mtamu wa kuitwa Dangerous Twins. Tuone itakuwaje hapo. Mwamba atamwamini? Story imenoga.